Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mwanadada Anjella pamoja pia vile vile na bosi wake, tunaweza kumzungumzia hivyo. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kuna vitu ambavyo vimehappen bwana, kuna vitu ambavyo vimetokea kati ya Anjella na Harmonize, ambapo bwana Harmonize yeye amefanya kitu ambacho watu wengi sana wameanza kukizungumzia, na pia vile vile Anjella naye amekandiwa, yani wamempondea kidogo kutokana na issue ambazo zimehappen katika kurasa za Instagram, hususan katika baadhi ya picha ambazo huaga anazipiga. So kuna hii issue ya mapozi ya Anjella ambayo anayapiga kupitia kurasa zake za Instagram, ambapo moja kwa moja ukiangalia utaona hapa, kwa mfano kuna hii issue hapa ya kuna hii issue ya ulimi kutoa nje. Kuna picha takriban 5 hivi zimekusanywa za Anjella ambazo amepiga ametoa ulimi nje. Watu wameanza kuizungumzia hii mada na baadhi ya watu wameanza kuuliza kwamba imekuwaje, mbona Anjella kama vile amekuwa kila akipiga picha mara nyingi anapenda kutoa ulimi nje, ambapo comment zimekuwa nyingi sana na ni negative. Kuna baadhi ya watu kama huyu hapa anaitwa D Precious Feti amesema kwamba yani hapendezi hata na sura yake ya kushindia hiyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dede Twiva amesema kwamba si ni sawa na aliye waimbiaga alichoambiaga Zuchu kukaza shingo. Yani kuna kipindi pia Zuchu na yeye pia alikuwa kila akipiga picha anakaza shingo, watu pia walikuwa wanazungumzia. Kwa hiyo kama unavyofahamu ni kwamba wabongo huwaga waishiwi la kusema. So hivyo ndo kitu ambacho kuna mtu hapa anaitwa Ashnat amesema kwamba bwana huyu atakuwa ulimi wake kuweka ulimi nje ni maamuzi yake ye mwenyewe. Na huyu hapa Feti Mobeto amesema kwamba bwana atakuwa gigi. So kila mtu kuna mtu mwingine anasema, huyu hapa anaitwa Feti.in amesema kwamba sasa kama pozi hana atafanyaje? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kuhusiana na issue ya bibie Anjella kupitia kurasa zake za Instagram baada ya kuonekana kwamba kila akipiga picha anaweka ulimi nje. Lakini ukiachana na hilo sasa, kuna issue nyingine hapa imeonekana pia kupitia kutoka kwake Harmonize. Sasa kwa upande wa Harmonize ni kwamba kuna vitu vimetokea, ni kwamba kuna kama ugomvi fulani hivi kati yake yeye na H Baba, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni Yanga, na pia vile vile alikuwepo kumbe katika ile mechi ya jana ambayo ilikuwa inapigwa kati ya Simba na Kaizer Chiefs wale wa South Africa walipokuja hapa Bongo, ambapo mwisho wa siku zilitoka kwa Simba waliibuka kwa ushindi wa goli 3-0, lakini ukizingatia kwamba kule kwao South Africa ni kwamba Simba walipigwa goli 4, hivyo basi Simba wanashindwa kuendelea kwenda kwenye nusu finali, ila Kaizer Chiefs ndio wanaenda huko. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaonyesha kwamba mambo ndio hivyo yalivyokuwa. So Harmonize sasa yeye ni kwamba wakati alivyokuwepo pale uwanjani, kwanza kabisa Harmonize alikuwepo yuko Kenya, lakini amerudi kisirisiri na alikuwepo pia katika hiyo mechi, na ilikuwa inamuonyesha kwamba Harmonize alikuwepo pale uwanjani na huyu hapa Baba Levo naye pia alikuwepo pale. Lakini sasa baada ya Simba kushinda, Baba Levo ni kama vile nadhani atakuwa ni Simba, alikuwa anashangilia kwa nguvu sana tena mbele ya Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alikuwa kidogo alichukia hilo swala, akamsogeza Baba Levo. So hiyo video nayo pia imesambaa sana mitandaoni. Kuna watu wanasema kwamba bwana, kuna baadhi ya pages zimeanza kuuliza kwamba Harmonize kaisaliti Yanga, H Baba naye ni Simba. Anashangaa baada ya kuona H Baba alikuwa anashangilia Simba, na imekuwaje Harmonize kwenda kutazama mechi ya Yanga ya Simba wakati yeye ni Yanga? Tunafahamu hivyo, mpaka nyimbo aliwatungia Yanga na amewaimbia wimbo fulani hivi kwa ajili ya kusupport Yanga. Sasa inasema inawezekana pia vile vile ameenda tu pale akiwa kama mzalendo, kwa sababu ni kwamba Simba ilikuwa ina represent pia Tanzania dhidi ya nchi nyingine ya South Africa kwa ile klabu ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Huyu hapa anaitwa Tumi Nancy amesema kwamba bwana Harmonize hawezi saliti. Amesema hivyo kwamba Harmonize hawezi saliti uto au Simba wakalie chungu cha moto, yeye ni Yanga. Huyu hapa anaitwa Meige Boy TZ amesema kwamba bwana, nimeona H Baba Kaa huku basi, amemwambia hivyo. Yani kwa jinsi video inavyoonyesha ni kwamba ilikuwa kama vile Harmonize baada ya kumuona H Baba anashangilia mbele yake baada ya Simba kufunga, alimwambia kwamba bwana H Baba kaa huku basi. Kuna mwingine hapa anaitwa Adam Mengi 973 amesema kwamba bwana huyu Harmonize ameonyesha uzalendo. Mzee Timi amesema kwamba inasikitisha kuona mtu anaishi maisha ya kuungaunga. Ona hapo anamuomba jembe ni jembe pesa anapewa, anaweka mfukoni anaondoka, baadaye aanze kusema maisha ya mtu kuhusu uchumi wake bila hata aibu. Kweli uchawa ni mzigo. Yani huyu amekuja kumkandia Chibaba kwamba anaomba pesa kwa jembe ni jembe, kwa sababu hapa pia kuna video inamuonyesha Chibaba kama vile ameinama mbele ya jembe ni jembe. Sasa watu wanaanza kuuliza kwamba Chibaba kama vile alikuwa anaomba pesa alafu anaweka mfukoni. So hayo ni maneno tu ya baadhi ya watu. Na pia vile vile ukiachana na hiyo comment, pia vile vile kuna baadhi ya watu pia wamezungumzia hili swala tu la Harmonize yeye kurudi Tanzania kwa siri siri na kwenda kutazama mechi hiyo ya Simba. So watu, kuna baadhi ya page hapa kama hapa Bongo Trending wameandika kwamba bwana eti Harmonize na yeye pia alikuwa Taifa na tumewapiga, si alikuwa Kenya huyu si alikuwa Kenya huyu, mbona karudi kimya kimya? Anauliza hivyo kwa sababu ni kweli Harmonize alikuwepo Kenya, lakini ghafla tu tunamuona yuko Bongo na ametokea katika hii mechi ya Simba. So watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kurudi Tanzania kimya kimya, kwa sababu mara ya mwisho tunakumbuka kwamba alikuwepo yuko Kenya. Huyu hapa anasema kwamba bwana kuna mtu hapa anaitwa Nawal underscore Mudi anasema kwamba bwana ndo nuksi hii, na ndio maana Simba hawakupata hata hizo goli 4, waliishia 3. Tina 9562 amesema kwamba aende Kenya wapi mbwa huyu, hana kitu. Huyu hapa anaitwa Meja Kunta Official amesema kwamba hapo anasubiri usikie aende airport akashuti kuwa ndo anaingia Bongo. Huyu hapa mwingine anaitwa J Bizo Classic amesema kwamba bwana hana hela ya kukaa Kenya huyo jamaa. Roba Msafi amesema kwamba kwani Roba underscore Msafi amesema kwamba kwani pesa ziliisha akatoka Kenya, ameuliza hivyo. Kuna huyu hapa anaitwa D underscore Magnifica amesema kwamba bwana Kenya hawajamletea shobo tatizo, kaona bora akimbie kimya kimya. Kuna comment nyingine hapa ambayo hii huyu hapa si mwingine bali ni Official Bullet amesema kwamba bwana kweli mwana hana hela, kajifanya kako Kenya kwanza kameleta nuksi tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Deus Sibwi amesema kwamba huyu jamaa ni mchawi full. Kuna mtu hapa anaitwa Lumbia Star amesema kwamba kumbe ni shabiki mkubwa sana wa Simba, kule Yanga alienda kufanya nini? Mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa kweli amerudi Kenya kimya kimya. Huyu anaitwa Johari Tamiza amekuja amesema hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuonekana yuko Tanzania ghafla, kwa sababu alikuwa Kenya and then tunamuona yuko huku ghafla na ameenda katika kuhudhuria katika ile mechi ya Simba Sports Club. So nawe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.